TV.
Kwa majina naitwa Julia Seifert, mimi ni consultant kwa FSCT au mfuko ya kuendeleza sekta ya kifedha Tanzania. Sisi kama FSCT tunashukuru sana, tumekaribishwa leo hapo kwenye mkutano wa TAMFI kwa ajili ya kutoa matokeo ya FinScope, ambayo FinScope ni utafiti ya kitaifa ya Tanzania ambayo inaangalia matumizi ya huduma za kifedha kwa wananchi ya kawaida na pia namna wanavyokopa pamoja na namna wanavyoweka akiba. Ndio, na leo hasa tumekuja hapo ili kuhakikisha kwamba hata wadau ya sekta ya kifedha ya MFI wamepata zile matokeo na taarifa.
Takwimu ziko vipi kwa watu ambao wanachukua mikopo kwa nchi ya Tanzania?
Kwa asilimia 36 ya Watanzania wamechukua mkopo ndani ya miezi 12 iliyopita, lakini kati ya wao ni asilimia 4 tu ambayo wamechukua mkopo kutoka kwa MFI au microfinance institutions. So mpaka sasa hivi tunaona kwamba watu wengi bado wanachukua mkopo kwa wandugu, majamaa na marafiki na sio katika sekta rasmi ya kifedha.
Katika takwimu yenu mmeonyesha pale kuwa wanawake wamekuwa ni watu wa chini kidogo katika masuala mazima ya uchukuaji mikopo. Unadhani tatizo ni nini hasa?
So katika wale ambayo wateja wa MFI tunaona kidogo ni wanaume zaidi kuliko wanawake, na hii ni hasa kwa sababu ya ujuzi, ufahamu, yani namna ya kuchukua mkopo. Lakini pia wakati mwingine mtazamo tu ya mtu mwenyewe. Je, mimi niko na uwezo kweli nikichukua mkopo leo kurudisha ile mkopo? Kama nashindwa kurudisha mkopo, je, kuna mtu anakuja ananifuata anachukua vitu vyangu, vifaa vya nyumbani, vitu kama hivyo. So kuna hofu fulani. So kitu cha msingi hapo ni kuhakikisha kwamba kuna elimu kwa wateja. Cha pili kabisa ambayo inakuja sasa kwenye upande wa MFI kama MFI, wanahitaji kuhakikisha kwamba wanaelimisha wateja wao, lakini pia wakati wanafanya communication wahakikishe kwamba communication inaeleweka, ni ya moja kwa moja, haiko complicated, iko kwa Kiswahili, imekaa kwa lugha ambayo inaeleweka kwa mtu wa kawaida, si ndio? Lakini pia sisi kama FSCT tuna program ambayo tunafanya capacitation kwa upande wa institutions kama MFI, mabenki na kadhalika, kuhakikisha kwamba wao pia wako tayari kutoa huduma hasa kwa vijana na wanawake.
Wito ama mikakati yenu sasa katika ripoti ijayo ili tuone sasa kuwa kuna usawa, kama mwanaume 50% basi na wanawake wa 50%. Nyie kama taasisi ni nini hasa mtakifanya?
So sisi kama nilivyosema tuna hasa eneo nne ambayo tunafanya kazi kuhakikisha hasa wanawake na vijana wanatumia huduma za kifedha sawa na watu wengine. Cha kwanza ni kuhakikisha kwamba sheria na sera za nchi zinamkumbuka mwanamke na zinahakikisha vijana pia tuna usawa, yani kupata huduma za kifedha. Hii ni cha kwanza. Cha pili, tunaangalia wale watoa huduma, je, wana uwezo, wana ujuzi, bidhaa zao zinaeleweka kwa huyu mwanamke au kwa huyu kijana. Alafu cha tatu, tunafanya utafiti kama tulivyotoa leo matokeo, kwa sababu tunadhani kwamba inasaidia sana kuhakikisha kwamba soko inaelewa tulipo na tunahitaji kwenda wapi. Alafu cha nne, cha mwisho, tunafanya kazi pamoja na taasisi mbalimbali za serikali na sio za serikali, ikiwemo Benki Kuu na Wizara ya Fedha ya Tanzania Bara pamoja na Zanzibar, kuhakikisha kwamba kuna infrastructure au miundombinu za kifedha zipo na zinaweza kuhakikisha kwamba watoa huduma wanaweza kutoa huduma bora, lakini pia wananchi wanapata elimu ya kutosha kupokea na kutumia huduma za kifedha kwa faida zao.
Wanawake TV.